Mtazamaji wa Bongo Touch, nafahamu tumeiona interview vizuri ya mtoto wa Magufuli aliyekuwa rais wa Tanzania, rest in peace. Niko na Dudu Baya hapa, kuna baadhi ya mambo ambayo tunataka tuyazungumze kwa sababu vitu huwa vinatokea na sisi kazi yetu ni kuvizungumza hivyo vitu ambavyo huwa vinatokea. Nikukumbushe kusubscribe, lakini pia kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter as Bongo Touch. Brother Konki, mambo vipi?
Salamu alaikum.
Kwema?
Kwema, Bwana Yesu asifiwe.
Asante sana.
Wewe mpagani wewe. Haya.
Hapana, mimi niko vizuri. Watazamaji na nyie nafikiri mko vizuri. Dudu Baya, tumeona namna ambavyo mtoto wa hayati John Pombe Magufuli, Jesca Magufuli, namna ambavyo ameweza kuzungumza kwenye interview yake. Kwanza kabisa nilikuwa nataka kufahamu kutoka kwako. Unajua pamoja na kwamba tayari rais alishafariki, lakini bado kuna ile uraisi, yani kuna ile familia ya rais, si ndio? Kwa familia ya rais kumpa nafasi mtangazaji wa Tanzania Millard Ayo kuweza kufanya interview na mtoto wao, kwa upande wako wewe kwanza unaweza ukaizungumziaje kama familia ambavyo imeweza kufanya uamuzi kama huo na kuruhusu kitu kama hicho kiweze kutokea baada ya baba yao kuweza kupoteza maisha?
Ya, familia mara nyingi inakaa, unaweza kuna familia ambazo ziko serious kwamba unaenda kuzungumzia jambo la kifamilia. Ni lazima familia ijue, sababu bado wana mama, bado wana wajomba na ndugu wengine. Kwa hiyo huwezi ukaenda mbele ya chombo chochote cha habari au vyombo vya habari ukaanza kuzungumza mambo deep ya familia. Unaweza ukakosea, ukaingiza familia kwenye mtafaruku. Umeshanielewa vizuri. Kwa hiyo issue kama ile hasa ya tunaweza tukasema ya kifalume au ya kiuongozi, kama kwa maana ya Mheshimiwa Rais, ni lazima unapoenda kuzungumzia empire ya Mheshimiwa Rais au ya kifalume, ni lazima familia iwe inajua unaenda kuzungumza kitu gani. Yaani leo mfano mimi Mambas 24 siwezi kuruhusu Maria huko aliko akaanza kuzungumzia Mambas 24. Siwezi kuruhusu Wile huko aliko akafanya interview na nyinyi akaanza kuzungumzia Mambas 24 bila mimi kujua. Kwa hiyo nafikiri amefanya hivyo, yuko blessed na familia. Alichokizungumza ni kweli kimegusa jamii kama Watanzania walivyosikitika na Watanzania walivyoona na kusikia. Yeah.
Kuna kitu kimoja ambacho walikizungumza nimekutana nacho pia mitandaoni. Amezungumza kuhusiana na baada ya baba kufariki, marafiki walikuwepo wengi sana ambao wanakuja labda pale nyumbani na waliokuwa wenyewe wanawaona, lakini baada ya baba kufariki marafiki wote wamepotea. Kuna baadhi ya watu wamejifunza, lakini wewe kama Konki, mtu wa fact, kitu kama hicho amekizungumza mtoto, unahisi kuna nini ambacho ukiangalia tu kwa kawaida unaona kwamba hapo kulikuwa kuna kitu fulani?
Mimi naweza nikaanza kwa kusema wazee walisema mti wa matunda ndio upigwa mawe, lakini kwa hili mimi nasema mti wa matunda ndio ukimbiliwa na watu wengi kwa sababu wanahitaji hayo matunda. Na wakati wa upandaji ule mti na umwagiliaji ule mti mpaka kukua na kufikia kutoa matunda, hata majirani hawakuhusika. Lakini unapoanza kutoa matunda, hata jirani anataka matunda. Na hata ukimnyima hayo matunda anakuona wewe ni mchoyo, wakati kwenye upandaji na umwagiliaji hakuhusika. Na wakati msimu wa matunda ukipita, ule mti unakuwa hauna tunda lolote. Hakuna ambaye yuko bize na huo mti. Ule mti unabaki na ule aliyeupanda na aliyemwagilia. Ikifika tena msimu wa matunda, wale watu wanafanya nini? Wanasogea. Kwa hiyo wakati wa utawala wa hayati Magufuli, hata alipokuwa waziri, alipokuwa mbunge, ulikuwa ni mti wenye matunda, kila mtu aliusogelea. Sababu alitaka nini? Alitaka nafasi. Na hata marafiki wa Jesca walimsogelea Jesca, walimfuata wengine kwamba waunganishe na baba, awaunganishe na Mheshimiwa Rais kwa nafasi moja, moja, mbili, tatu. Umeshanielewa vizuri? Na kuna wengine waliwafuata wakina Beni Magufuli kwa yani kuwa karibu tu na kwamba mwambie basi babako hivi na hivi, yani ili mtu afanye nini? Apate nafasi. Umeshanielewa vizuri? Kwa hiyo ilikuwa ni mti wenye matunda na kila mtu alitaka nini? Alitaka tunda. Sasa hivi sio mti, msimu wa matunda, ndio maana watu wamefanya nini? Wameingia mitini. Kwa hiyo tu kwa familia kama Jesca Hutakiwi kukata tamaa, hutakiwi ku give up, hamtakiwi kuumia, ni kuanza maisha upya. You never know, ndani ya familia yenu anaweza akatokea tena kiongozi mwingine kama hayati Magufuli. Kama tunavyoona mzee Mwinyi, kuna akina Hussein Ali Mwinyi, shanaelewa vizuri. Tunaona kuna viongozi wengine watoto wanakuja kuchukua hata wajukuu. Kwa hiyo ni kujipanga upya, kulea watoto waliopo kwenye familia ya Magufuli kuja kuchukua hatamu. Wanaweza wakatokea mawaziri, wakatokea wabunge, wakatokea hata mheshimiwa mwingine rais. Si swala tena la kukaa kwamba wamekimbia. Ndio maana mimi naamini kwenye kwamba Mwenyezi Mungu alishamwambia Roho Mtakatifu, mwambie Godfrey Tumaini William asikate tamaa anapokuwa kwenye changamoto yoyote, kwa sababu hata ndugu wanamkimbia kwenye changamoto, marafiki wanafanya nini? Wanakimbia. Sasa ukiwa kwenye changamoto yoyote ile, ulishawasaidia watu, ulishawasomesha watu, ulishalisha watu, wakikukimbia alafu wewe ukawa unawafikiria, unazidi kujiumiza zaidi. Inabidi wewe ukiwa kwenye changamoto yote mtazame aliye juu, aliyekushusha wewe hapa duniani, mlilie yeye, jishikamanishe na yeye, jishikamanishe na Utatu Mtakatifu, omba nguvu mpya, akili mpya na mwanga mpya, na yeye atakushushia nguvu mpya, akili mpya na mwanga mpya. Unaanza maisha upya. Alafu Mwenyezi Mungu ana utajiri wa marafiki wengi sana, tena ambao ni tunasemaga watu sahihi kwenye maisha yako. Alafu Mwenyezi Mungu atakuletea watu wapya na watu sahihi kwenye maisha yao. Wale waliokukimbia piga chini, wala usiwafikirie, kwa sababu wanaweza kusababishia msongo wa mawazo. Yeah.
Sawa. Kwa mtoto wa Rais Jesca Magufuli kuweza kuzungumza hiko kitu means kwamba familia nzima imeona hayo mabadiliko na imeona namna ambavyo marafiki walivyokuwepo na wakaondoka. Ukiangalia na tukizungumza tu kikawaida, haiwezekani hayati Joseph Pombe Magufuli kwamba alikuwa na marafiki kama labda si washikaji tu, inamaanisha walikuwa ni viongozi, si ndio?
Ni viongozi ndio walikuwepo pale kwa sababu wanataka uwaziri, wanataka wapitishe kama mwenyekiti wa chama kwenye ubunge. Hao wote ni mataikuni. So sasa wewe mheshimiwa rais uwe na marafiki makanyamoya. Mheshimiwa rais unakuwa na marafiki waheshimiwa kwa sababu ni mheshimiwa. So walikuwa na watu powerful, viongozi wakubwa. Lakini sasa hivi hawaijali familia. Mashana, mfano mzuri, mbona cheka? Mfano mzuri, Paul Makonda alipopigwa kwa chini, alifanya interview, alipopigwa chini Makonda akaenda zake Igoma, kwa kule Mwanza akawa amekaa. Kila mtu mjini hapa alikuwa ya Mwanza, yes, kwetu Igoma, mimi Kisesa Bujora, shanaelewa.
Makonda ni wa Igoma,
Ila kwao kabisa ni kule wanapotoka akina Askofu Gwajima, shanaelewa, ila yeye ni Igoma. So Makonda akawa Igoma Mwanza. Kila mtu hapa mjini, mimi kuna baadhi ya watu nilikuwa nakutana nao kabisa, mtu anasema Makonda sasa hivi kwisha, sasa hivi analima. Wakati Makonda alimi, shanaelewa, analima, wanaongea. Na Makonda alivyokuja kurudi kwenye ukatibu mwenezi wa CCM alizungumza, kila rafiki alinikimbia, hakuna aliyekuwa anampigia simu Makonda. Lakini wakati Makonda ni mkuu wa wilaya Kinondoni, marafiki hivi. Akapandishwa kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, marafiki hivi. Chanel alipopigwa tu chini, wote aliokuwa anawasiliana nao waliingia mitini. Kwa sababu hapo mti hauna nini? Hauna matunda. Ulikuwa sio msimu wa matunda, ni wa kiangazi. Msimu wa matunda ulipofika ndio akateuliwa kuwa katibu mwenezi na Dr. Samia Suluhu Hassan. Marafiki wakaanza kufanya nini? Kurudi, na yeye kashawapiga chini. Chanel vizuri, nakupa mifano, kashawapiga chini. Sasa hivi ni mkuu wa mkoa wa Arusha. Kuna mwingine mtu maarufu Lugumi. Lugumi alifanya interview yake moja, kwa sababu kipindi cha hayati Magufuli Lugumi alisurubika sana, filisiwa sana Lugumi, ambaye mnamuita tajiri Lugumi, na yeye pia ni msukuma wa kwetu Magu huko, japokuwa mimi sijai kukutana naye. Shanaelewa. Lugumi wakati yuko kwenye system ana hela, alikuwa na marafiki hivi. Serikali ikaanza kumfinya sasa, akafilisika, marafiki wote wakamkimbia. Sasa hivi Lugumi huyo hapo karudi kwenye level. Ndio maana alifanya interview Lugumi akasema una marafiki, akasema mimi sasa hivi sina. Alisemaje? Sina. Yeah, kwa hiyo una
sema marafiki zake ni watoto yale yatima.
yatima, yes, alisema watoto yatima ndio Na ndio maana hata mimi sasa hivi nawekeza sana kwa watoto yatima kwa sababu ni malaika. Ukimsaidia mtoto, sala yake, dua yake inakuwa baraka kwako kuliko kukaa na mapumbavu haya yanakupenda wakati una kitu.
Kwamba hapo, hebu hiyo point kwamba ukimsaidia mtoto yatima
Ni malaika. Na ndio maana hata nyumbani kwako unapoishi na watoto wako, juu unaishi na malaika. Unapomwomba Mwenyezi Mungu, naomba ulinzi wa majeshi ya malaika, ulinzi na vita. Wale wale watoto nyumbani kwako. Na ndio maana watoto mabaya yote usiku, hata wachawi usiku wao wanawaona kuliko sisi wazima. Ndio maana unaweza ukaona mtoto wako usiku analia, analia, kumbe kashaona jini inaingia, kashaona wachawi wanaingia, anaona wanga wanaingia. Mtoto huyo ni malaika. Tofauti sisi watu wazima hatuoni. Ushanaelewa? Kwa hiyo unapomsaidia mtoto umesaidia malaika, au umetoa sadaka kwa Mwenyezi Mungu kwa huyo malaika. Ndio maana akasema mimi marafiki zangu ni hawa yatima. Kwa hiyo kashajifunza Makonda, kashajifunza. Kwa hiyo na Jesca Magufuli umejifunza kwenye hilo. Hata mimi nimeshajifunza kwenye hilo. Mimi nimeumwa toka 2021. Nimeshajifunza, ndio maana nyinyi Juma mnakujaga hapa mnanikuta peke yangu. Naishi hapa peke yangu. Ushanielewa vizuri? Sababu nilishafanya nini? Lakini zamani nyumba kama hii, hivyo vyumba vingine viwili viko wazi, ungekuwa umekuta washikaji wamelala. Kama nilivyokuwa naishi Mwenge, naishi Sinza, Ichonyama. Yaani nyumba zipo, yani washikaji 15 wanakula asubuhi, mchana na usiku.
unawalisha wewe.
Yes, mavazi unawapa. Kipindi hicho tuna makundi kama Daskendo, kama unakumbuka Daskendo, Pesa jana Choka Mbaya Unit, Crazy na East Coast huko wakina Juma Nature TMK, tulikuwa game yetu ya makundi. Ushaelewa? Unawapa nguo, unavalisha kama watoto wako, lakini pata tatizo huwaoni. Kwa mimi nishajifunza, na ndio maana toka 2007 huaga sitakagi kimburu yoyote nyumbani kwangu. Urafiki tukutane ba, sio nyumbani kwangu kama zamani. Kwa hiyo nishajifunza kitambo hivyo vitu. Ushanielewa vizuri? Yeah, man. Na yule yule ambaye unakaa naye ndani, huyo huyo ndio adui mkubwa kwenye maisha yako. Sababu anakuwa anakujua vizuri na siri zako anazijua vizuri. Yes.
Tukiwa tunamalizia malizia hapo kwa issue ya Jesca Magufuli ambaye ameweza kuzungumza kwa niaba ya familia. Mazungumzo yake yamependwa sana na watu wengi wamefurahia kile ambacho ameweza kukizungumza, wamepongeza na ni kama watu wamekumbushwa kuhusiana na mazuri ambayo ameyafanya John Pombe Magufuli. Kwa upande wako wewe, kwa sababu kuna namna ukimtaja Magufuli watu wanasahau mambo mengi sana, wanaanza kufocus na Magufuli ingawa tayari tushampoteza. Unafikiri kitu gani ambacho kinaweza kikafanywa ili kuendelea kumuenzi na kumpa heshima John Pombe Magufuli kwa yale ambayo ameyafanya, lakini pia ukiachana yale ambayo ameyafanya kwa namna ambavyo Watanzania walimkubali sana?
Kwanza Magufuli kuacha sisi kumwenzi, kashajienzi mwenyewe. Ndio maana hata Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alisema wakati wa msiba wa Magufuli, Magufuli ameacha alama kila kona ya nchi hii, kuanzia majengo mapya ya mahakama, majengo mapya ya hospitali kila mkoa, wilaya, barabara bora, umeme ulikuwa ukatiki. Ushanielewa? Yaani alama alizoziacha Magufuli atakumbukwa milele, na hata kama ulikuwa unamchukia Magufuli, yani wewe bora ujichukie mwenyewe. Yaani ule alijienzi mwenyewe, kashaweka alama kwa ajili ya Watanzania, na Watanzania watamwenzi milele na milele, hawatakuja kumsahau kama ilivyo kwa Julius Kambarage Nyerere, kama ilivyo kwa Nelson Mandela kwa South Africa. Huwezi kufuta hizo alama. Hata kama una jelasi zako, una wivu wako, hauwezi kufuta. Kwa hiyo alijienzi mwenyewe kwa kuongoza na Mwenyezi Mungu, alama hizo alizoziweka atakumbukwa milele. Na ndio maana sasa hivi Watanzania wengi wanamlilia Magufuli, wanatamani hata Magufuli afufuke.
Unahisi kwa nini Watanzania wanamlilia Magufuli?
Kwa sababu unajua mtu anapokuwepo unachukulia poa, akiondoka ndio unaona umuhimu wake. Kwa hiyo kuna baadhi walikuwa wanachukulia poa. Ushanielewa vizuri, lakini Magufuli aliwafundisha watu. Unajua kuna sehemu moja mimi nishakaa shirika moja hivi tena la kipadri, akawepo padri mmoja anaitwa Padri Tonino hapa Tegeta Mission. Huyo Padri Tonino ni Muitaliano, katoka familia ya kitajiri Italy.
Sasa wafanyakazi ambao tulikuwa hapo Tegeta Mission walikuwa yani akisha kunywa mshahara kule maisha, anaenda ofisini kwa Padri Tonino. Hajui hata hesabu ya hela ya Tanzania. Hajui padri, mke wangu kapata ujauzito, ana anasingizia chochote. Yeye anauliza unataka, alikuwa anaongea unataka shilingi ngapi? Hapa kwenye drawer na milioni hata 20 hapo ofisini. 500,000, yeye anatoa milioni 1 afu anaweka mezani. Akamwambia chukua hiyo 500,000 inayobaki iache hapo. Kwa hiyo unaanza kuhesabu hiyo, yani hiyo nakwambia mbele ya Mwenyezi Mungu. Unahesabu 500,000, unaacha 500,000, anachukua anarudisha kwenye draw. Wewe unaona kumbe mtu hapa anaenda ba. Hawa wafanyakazi walikuwa walitelekeza familia, wakawa ni watu wa kulala kwenye magesti hapa Tegeta, hata mwezi mzima haendi kwa mke wake. Hiyo nakwambia, hata interview ataiona. Sisi hapo tuko wadogo sasa, ndio bado nasoma. Wanakula bata tu na wanawake ambao sio wake zao, watoto na yani hata mwezi mzima. Anaishi familia iko Tegeta lakini analala guest Tegeta na malaya. Ni pombe mwanzo mwisho. Alipokuja kuhama Padri Tonino, akaja Padri Francis. Huyo sasa ndio bahili, sasa ndio anaijua hela. Aliwanyosha, alikuwa anajua hadi bei ya nyanya, hadi ya mchicha pale Tegeta. Wakaanza kupakaza, huyu padri maskini, padri bahili, bora ya Tonino. Ya, unaona sasa wanachokiongea, bora ya Tonino, huyu padri maskini, sijui nini wanaongea. Kumbe muda unavyozidi kwenda ndio wakaja kurealize kwamba kumbe Tonino alikuwa sio bora kwetu, bora ni huyu bahili. Sababu huyu bahili katufumbua, katufundisha maisha ni nini. Tofauti na huyo alikuwa anakupa tuelo, ukimdanganya mke wangu mjamzito anakupa, unaenda kulewa. Unatelekeza mkeo na watoto. Unakuwa unashinda kwenye magesti, unazini, unatenda dhambi, unapata hata magonjwa. Kwa hiyo huyo aliyekupa hela sio mtu bora kwenye maisha yako, sio kiongozi bora. Ni Francis. Ndio wakaja kusema kumbe Padri Francis katufundisha maisha. Wakarudi kwenye familia zao na wakawa na wenyewe wachumi na wabaili, na wengine wakaanza mpaka kukumbuka kujenga. Sasa Tonino na Francis nani bora?
Bora huyu Bahili.
Yes, kipindi cha Mwinyi hela nje nje, cha Jakaya nje nje, mtu alikuwa anaenda bana milioni 2. Magufuli kaja kafinya hela, watu hawajarudi kwa wake zao, hawakurudi kwenye familia zao. Lakini kipindi cha Jakaya cha Mwinyi watu Ijumaa yuko China na malaya, Jumapili anarudi hapa, Ijumaa yuko South Africa anakula bata, hela ya kumwaga. Umeshanielewa vizuri? Nani alikuwa anafundisha maisha? Magufuli ndo alikuja kuwafundisha Watanzania maisha. Na ndio maana Watanzania wengi watamkumbuka Magufuli kwa hilo, kwamba alikuwa kiongozi kukufundisha maisha. Uijue kesho, usijue leo tu. Yeah.
Sawa, hapo tunamaliza upande wa Magufuli.